Haya, ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Kagera, tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya vifo vya wananchi 11 vilivyosababishwa na ajali ya gari iliyotokea wilayani Biharamulo. Gari hilo lilipata ajali majira ya saa 8 mchana katika eneo la Kabukome, kata ya Nyarubungo, tarafa ya Nyarubungo, wilaya ya Biharamulo, mkoani Kagera, katika barabara kuu ya Biharamulo Muleba. Gari hilo lilikuwa na namba za usajili T 857 DHW Scania Bus mali ya Roger Line Travel Company Limited iliyokuwa ikiendeshwa na Saidi Sarumbo Mkenda mwenye leseni nambari 4000174089, ana umri wa miaka 41, Mpare, mkazi wa Kigoma. Gari hilo lilikuwa likitokea Kigoma kwenda Bukoba. Kwa bahati mbaya, dereva alisimamisha gari kwenye mlima ili amshushe abiria ambaye alikuwa amepitishwa kituo, lakini kwa bahati mbaya alipomshusha, na huyo abiria alikuwa ni mtoto. Sasa wakati wamefika kwenye kituo ambacho mtoto huyo alitakiwa kushuka, mtoto alikuwa amesinzia, na kwa sababu hiyo gari likapitiliza, na aliposhtuka na kugundua kwamba amekwisha pitilizishwa, dereva akaamua kusimama mbele kidogo ili apate gari jingine la kumshusha, la kumpakiza mtoto kumrudisha kwenye kituo alichotakiwa ashuke. Sasa pale kulikuwa na mlima, na baada ya kumshusha tu mtoto aliporudi kwenye gari, bahati mbaya gari likaanza kurudi nyuma nyuma, likamshinda uwezo na likaingia mtaroni na hivyo kusababisha vifo hivyo 11. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, na haswa ikizingatiwa kwamba ndani ya kipindi kifupi hiki tumepata ajali mbili zilizochukua maisha ya watu wengi. Siku chache zilizopita tulipata ajali kubwa wilayani Karagwe na jana tumepata ajali kubwa wilayani Biharamulo. Nitumie fursa hii kutoa pole nyingi sana kwa wananchi wote wa mkoa wa Kagera, lakini pia ndugu jamaa na marafiki ambao wamewapoteza ndugu zao katika ajali hii. Ombi langu kwenu wana Kagera wote na haswa madereva wa magari, naomba sana tuwe waangalifu katika kuendesha magari ya abiria na ya binafsi, lakini tuwe waangalifu zaidi katika kipindi hichi cha mwisho wa mwaka ambako mara nyingi huwa kunakuwa na ajali nyingi. Kwa upande wangu nimeagiza askari polisi hususan traffic, nimeagiza kwa kamanda wa usalama barabarani kuhakikisha kwamba magari yote yanakaguliwa kabla ya kuondoka kwenye vituo. Magari yote ya abiria yawe yanakaguliwa kuhakikisha uzima wake, kuhakikisha kama breki zinafanya kazi na vitu vingine kama hivyo, ili kuepusha ajali ambazo zinapoteza uhai wa watu wengi namna hii. Lakini pia nimeagiza kwamba traffic police wahakikishe kwamba spidi zinazoendeshwa ni zile zinazokubalika, lakini madereva wawe na leseni zinazoruhusu wao kuendesha magari ya abiria na mambo mengine yote ya msingi, lakini kubwa likiwa pia kuhakiki uzima wa magari wanayoendesha haswa ya abiria yanayokwenda safari ndefu. Niwaombe wananchi tuendelee kuwaombea marehemu, lakini na wahudumu wetu wa afya wanaendelea kutoa huduma za afya kwa majeruhi 16 ambao wako bado hospitalini wakiendelea na matibabu. Update ni kwamba kati ya majeruhi waliokuwepo hospitalini wameruhusiwa wote isipokuwa wanne akiwemo dereva. Wamelazwa katika hospitali teule ya Biharamulo. Wengine wote wamekwisha ruhusiwa. Wanne ndio wamebakia hospitali na miili 9 imekwisha tambuliwa, bado maiti wawili. Kati ya waliopo hospitalini ni dereva, raia mmoja wa Uganda na mtoto mmoja na mtu mwingine mmoja. Kwa wanne ndio bado wako hospitalini.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima.
Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.